Anauza airport.
Nini?
Pia ile ya Kisumu inasemekana iko kwa orodha. Ruto alidanganya ati sijui Wakenya wangapi wamepata kazi huko nje, wazungu wenyewe wametokea wamekataa serikali ya huko.
Wasosa hajafika huku. Wasosa.
Ukiita watu wa media waambie Ruto must go, kwa sababu Kenya uchumi ni mbaya.
Hakuna. Ati chali yangu huyo ni mtu ako na bibi na watoto.
Lakini sasa wewe umeita na nyinyi baadhi ya watu wa media, Mr. Speaker, waka hapa, umeona wako na tabia mbaya, au ndio wanafundishanga hao vijana, wanaenda wanakaa na yeye chini ukiangalia yule mtu mwenye ile clip yenye niliochi kwa nyumba, mtu anasema ati mimi nimesema Oscar Sudi ameniblock simu yake, ameniblock WhatsApp.
Ako na bibi na watoto.
Yu alibaki na balance yangu hataki kunipe. Mimi Nuru Okanga na huyo kijana hata mimi sijaiongea naye, simsalimianangi. Hawa watu wa media kuna venye wanawekanga watu mtego kwa hii bunge. Tafadhali watu wa media, baadhi ya watu wa media hapa tuko na vitu mingi tunaongeanga vitu za maana, lakini Mr. Speaker, ukitaka kujua watu wa media unaweza shtukia umepiga mtu ngumi. Hiyo ndio wanaweka, wanakata cut cut, wanaweka.
Kama jana nimepost kwa manane, nilienda nimepost kila mahali.
Lakini kitu yenye umesema ati Ruto umedanganya Wakenya, utangojea utaona.
Kwani upige mtu ngumi?
Na kwa nini upige mtu?
Inaweza kuwa na hasira
Kama yangu amepost kila mahali.
kama ya nani jana alikuwa anaongea usiku wa manane akakuja kumuinterfere hapo. Inabidi ukiwa kwa point ukitoa na mtu anakuinterfere lazima react. Hiyo ndio anaweka. So Mr. Speaker, mimi nasema hivi mandugu zangu, tuache kuita watu wa media kutenganisha watu wengine kwa hii bunge.
One moment later.
Mr. Speaker, nimepokea simu kutoka Eldoret jana
Wewe ndio uliweka wapi?
mingi. Watu wa Sudi huko wanacomplain, wanasema ati mimi natuma watu kwa media kwenda kuongelea kwa Oscar Sudi vibaya. Mimi mwenyewe Sudi alinipigia Saturday usiku akaniuliza, Okanga, ni nini inaendelea hiyo Jacaranda? Mbona hao vijana wanakuja social media wanasema ile pesa yenye nilibakisha nikupee? Tulikuwa na wewe agreement mahali ulikuwa umenikopesha pesa, nimewatuma.
Unataka nirekodi?
Unaona Mr. Speaker?
Mm?
So mimi nimesema na narudia mbele ya bunge.
Sawa.
Mweke hiyo.
Omoi, ngoja kwanza utaniuliza swali.
Mweke hiyo.
Dakika
Eh?
Mweke hiyo.
seconds
Mm?
Mweke hiyo.
Niulize basi.
Nuru Okanga, wewe ni rafiki yangu.
Sawa.
Mm.
But mimi kama Mosh, kuna vitu zingine wewe ndio unafanya hao watu wanaongea.
Nimeona kitu hapa.
I think juzi ulikuwa au uko hukuongea hapa kwa bunge, si ndio? Ulikuwa mahali ukasema ati oh, nani Oscar Sudi uko na deni yangu ya nyumba na ya pesa. Sasa hao akafanya nini? Akapata advice. Haja jamaa wanakupima. Unaona hawa? Hawa watu wanakupimanga.
Sikia, sawa. Mr.
Anakupima tu.
Speaker, hiyo siku moja anasema Obinna. I think Oscar Sudi nilikutana na yeye kwa Obinna. Obinna ndiye alituma huyo msichana. Hata alinitoa kwa hii bunge. Tulienda kufanyia pale kwa pool. Obinna ndiye alimtuma akuje aniulize.
Haja jamaa wanakupima.
Tulikuwa tunafanya na yeye interview. So aliniuliza mambo ya nyumba imefikia wapi? Nikamwambia. Balance ya pesa imefikia wapi? Nikamwambia. Omozi, ile kitu naongea ni tofauti na hiyo ile. Ile kitu mimi naongea, kuna kijana hapa kwa bunge ambaye aliongea pale, hata hiyo clip iko.
Hiyo kitu hata niko nayo.
Unaona?
Kijana mgani?
So mimi naambia hivi Mr. Speaker, naomba watu wa bunge, members, hasa wale watu wanakujanga kwa hii platform kuongea. Mimi nikikupata umeniitia press pale, mimi Nuru Okanga, mambo ni mawili, unipige ama nikupige, na hakuna P3.
Ah, Nuru na pesa unatulipa tu.
Hakuna P3. Hauwezi ita watu wa media ukuje discuss mambo yangu na Oscar Sudi.
Ya mwenzako ndiye
Mr. Speaker, nilikuwa naongea mambo ya Omoshi, weka hiyo kitu kwanza.
Moshi weka hiyo kitu. Alafu kama wewe si mtu wa media usonge kando, upea.
Kuna jamaa
Pea aje watu wa media wakae
Anataka kuiba
Mr.
nyamaze.
simu.
Speaker,
Umewajua.
Mr. Speaker, Oscar Sudi alinipigia simu Saturday saa 1:10. Tuliongea na Oscar Sudi Mpaka saa 1:30. Unajua hawa watu ile kitu hamjui ya kwamba hawa viongozi kila jioni wanafuatilianga hii bunge sana. Wanataka kujua bunge ya Jacaranda imesema nini. Hata Ruto mwenyewe anafuatilianga hii bunge. So Mr. Speaker, mimi nasema hivi, tafadhali mandugu zangu wale ambao tunapiga siasa na nyinyi, mimi wakati tulikutana na Oscar Sudi au kukua, hiyo ndio kitu ya kwanza. Na mimi sikutafuta Oscar Sudi mwenyewe, ndiye alisema nataka kuona Nuru Okanga, na mimi singekataa. Tulienda tukakutana, tukakaa chini, tukaongea mpaka ikafika mahali akaniwekea pesa. So tafadhali Mr. Speaker, naomba kwa vijana wenzangu wale wanapiga politics na watu wa media, usiite mtu kumuuliza ati Nuru Okanga alipewa pesa anaendelea aje. Alafu huyo mtu anasema ati Nuru Okanga alipewa pesa mingi, ametumia vibaya, tuko na yeye Jacaranda. Na sijaiomba mtu pesa ya uji hapa Jacaranda. School fees nimelipa, sina deni. Nyumba yangu sina deni. Chakula niko nayo kwa nyumba. Unataka nikae wapi?
Kwa nyumba yako mpya.
Nikimalizia Mr. Speaker. Sawa, nimesikia nani? Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nasema hivi, zile vitu nafanya Speaker ni mingi.
Nimepanga watermark hapo.
Mimi Nuru Okanga mmoja, kuna watoto nalipia school fees nyumbani, wako secondary, form 1, form 2, form 3, form 4. Hata nikilipa thao mbili mbili na support community, niende Runda nikae kwa nyumba ya 40,000 na watoto nyumbani, ni mtoto ni mwerevu amefukuza school fees ya 3K, nitakuwa na akili mzuri?
Yes.
Sasa hivi wenye tunaongea hivi Mr. Speaker, naweza pigia mama yangu simu nimwambie nataka 1,000 na aweke saa hii. Mama yangu mzazi hawezi nisumbua, anataka pesa kwa sababu vile vitu nimemwekea pale nyumbani zinaingiza pesa.
Yes.
Na mimi natembea na community, nimeamua kusaidia community ya nyumbani, ikitokea tena nisaidie community ya Jacaranda. Na venye mwingine amekuwa kusema, unaona Speaker, Waluya wenzangu, Waluya, mimi nalia hiyo kitu nikirudia, Waluya, hata wakati nilisimama hapa president, hao ndio walirarua certificate yangu hapa. Waluya, nimeona Waluya, yani nasemanga hapa kila siku, kuna baadhi ya Waluya ukiona nasema Waluya ni watatu wanne.
Okanga wewe ni Jaluo.
Mr. Speaker, Speaker,
Mr. Speaker, unaona venye wamekaa.
Speaker, ngoja, Mr. Speaker, Mr. Speaker, wanabunge lazima turekebishane. Kama watu wanafanya makosa. Nani amesema hapa songa songa? Akasema jamii yao iko na susususu mingi hapa, mbona hujamkataza?
Nimekuambia haraka.
So Mr. Speaker, mimi nasema hivi Waluya, jana nilikuwa hapa, hao watu wa media walikuwa waende saa 2, na si kawaida hao watu wakae hapa saa 2, pia wana risk. Saa zingine hii kamera ni 240,000, ingine inatoka 300. Saa zingine mtu atoke huko aipasue na ameandikwa kazi, hawezi nunua. Hiyo time ni mbaya. Wakati nani alimalizia kuongea hapa, wenyewe wakaanza kufunga. Huyu jamaa alinitukana sana jana, huyu
Hatuko hapa.
alinitukana sana. Mwenye alinipoesha hiyo maneno, mwenye alinipoesha ni nani? Huyu tulikuwa na huyu na baadhi ya mtu mmoja wa media akaniambia, wewe umekuwa kiongozi wa chama mane, lakini alinitukana vibaya sana, akaniambia venye nimesaidiwa, venye naringa, sijiwezi, sifanyi nini, ni mara ngapi nimempatia pesa ya sapa kwake.
Wewe nani?